E bwana, mimi naitwa Drado MC, ni mkazi wa Tabata Segerea. Ya, leo nimefurahi kipindi cha Mahanjumati kimekuja mtaani kwangu. Ya, nilikuwa na feeling kiona kwa maana tulikuwa tunaangalia tu kwenye TV, sasa kimekuja mtaani kwetu, tuna enjoy, tunafurahi.
Kwa majina naitwa Lydia Inas, ni mkazi wa Tabata Segerea. Nashukuru sana kipindi cha Mahanjumati Chap Chap leo amefika mtaani kwangu, na mimi napenda kupika kwa nitakuwepo na mimi hapa nikijifunza aina ya mapishi, na natamani sana watu wangu wa Tabata mtu mmoja atishe sana.
Mimi bwana naitwa Maliki, mfanya biashara wa chakula. Nashukuru Azam kwa kuja kututembelea eneo la Segerea, wapike chakula kizuri na sisi tutawaunga mkono.
Mahanjumati Chap Chap, karibuni sana Tabata Segerea, tupo tayari kushuhudia mashindano yanaendelea.
Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Tayari niko na washiriki kutokea maeneo haya hapa ya Tabata Segerea, na leo ni siku nyingine kabisa ambapo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtanange ama burudani njema nzuri kabisa yenye ubunifu kupitia Mahanjumati Chap Chap. Mimi naitwa MC Jivas na nataka nikuonyesha jinsi gani hawa watu leo wako vizuri kuanzia akili, mwili na mpaka muda ambapo Zainabu atakuja hapa kwa ajili ya kutoa taski yake. Natamani kufahamu wewe ni mamalishe ama una restaurant ama tu ni mpishi wa nyumbani wa kawaida?
Mimi ni mama lishe, namwakilisha mama yangu.
Mamalishe unamwakilisha mamako.
Yeah.
Okay, mna mgahawa wenu, si ndio? Na wewe uko pale unasaidia kazi za pale, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mnajishughulisha na kuuza vyakula vya aina gani?
Tunauza pilau, ugali, ndizi
Okay.
na wali.
Okay, vyakula vya mchana, vya usiku manake, si ndio?
Tunauza mchana ya.
Mchana. Nini ambacho kilikusukuma na kuipenda hii kazi ya mapishi, ama ni vile kwa sababu mama ameamua tu kukwambia unisaidie ili jahazi lisikwame?
Kwa sababu ni kazi za kawaida tu kama kazi zingine za nyumbani, kwa hiyo kupika sio kitu kigumu. Yeah.
Kupika sio kitu kigumu.
Yeah.
Ushawahi kupata changamoto yote jikoni katika maisha yako yote ya kupika? Kuna siku ulikuwa unapika ukapata changamoto yoyote ukasema, leo mbona sielewi, nitamaliza salama kweli?
Ndio inatokea.
Na uliweza kumudu vipi hiyo changamoto?
Nilitafuta tu namna ya kufanya ili mradi chakula kikae vizuri.
Maanake mpishi bora lazima atafute namna ili chakula kikamilike mezani na watu wale, au sio?
Ndio.
Hiyo ni sifa mojawapo ya kuwa mpishi bora. Usikubali kukwamisha watu. Fanya unachoweza, lakini watu mwisho wa siku wale, au sio?
Ndio.
Umejiandaaje leo?
Mimi siwezi kuongea sana. Tutaona mwisho.
Lakini uko fiti.
Ndio.
Asante sana Sandra. Naomba nigeuke upande wangu wa pili huku. Umejiandaaje katika ushindani huu wa leo?
Nimejiandaa vizuri
Unawaambiaje wakazi wa Tabata Segerea ambao wanakufahamu na wanajua wewe ni mpishi? Unawaambia nini? Unawaahidi kitu gani?
na hili nitafanya vizuri.
Unamzungumziaje mpinzani wako?
Yuko vizuri.
Unamfahamu?
Ndio.
Unafahamu sehemu yake anapofanyia shughuli zake za mapishi?
Ndio.
Umewahi kula chakula chake?
Ndio.
Ulikionaje?
Kizuri.
Uliwahi kula chakula chake pia?
Ndio, nishakula.
Kunyi wote mnajuana testi zenu. Kwa hiyo mnajuana udhaifu wenu. Haya, bana, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu mwisho wa siku hawa bwana nimegundua kuna namna wanafahamiana kiutaalam zaidi, na maana kwa maana wanafahamiana jinsi ambavyo wanaandaa vyakula vyao. Sawa, nitamwita Zainab hapa, mtaalamu wa mapishi huyu kutoka Tanzania, aje hapa atuambie leo hawa watapika nini na kwa dakika ngapi, alafu mchakato utaanza. Lakini kabla ya Zainab kufika hapa, mimi niwaambie tu ndugu zangu na kitu cha kuambia, sawa eh? Ili uweze kukamilisha chakula chako lazima uwe na jiko zuri, kwa maana lazima kwanza utumie nishati safi, si ndio eh? Nishati safi ni kutumia majiko ya gesi, kutumia gesi na hasa itokee Lake Energies, au sio? Lazima uwe na mtungi wa gesi na jiko kutokea Lake Energies. Lakini ukishakuwa nalo hilo sasa pale jikoni hakikisha unatumia vyombo kutokea Silver Dome ama Evox, si ndio? Alafu ukishapata hivyo vitu sasa na kutuma, uende ukanunue bidhaa yoyote ambayo inapatikana ama inatokea Red Gold, sawa?
Tomato paste, sijui nini, pilipili mwendo kasi, sijui nini nini. Asa hapo jiko lako linakuwa limekamilika. Ama nini? Ukishakuwa na hivyo vitu utapika chakula bila wasiwasi wowote. Nikukaribishe sasa wewe Mtanzania ambaye unatazama Mahanjumati Chap Chap, kama nilivyokuambia tuko Tabata Segerea, na muda huu hapa mtaalamu wa mapishi Zainab Isa anakuja kwa ajili ya kuweza kutuambia hawa watapika nini kwa dakika ngapi. Naitwa MC Jivas, karibu sana.
Mahanjumati Chap Chap ni kaskas. Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Mimi ni Zainab Isa na leo hapa tumekaribishwa Tabata Segerea. Wapishi wetu wako tayari kujua kitu gani ambacho watatuandalia siku ya leo kwa ajili yenu hapo mpate kuonja, lakini nyumbani pia wapate kujifunza namna ya wanavyopika watu wetu hapa wa Tabata Segerea. Na leo basi tutatayarisha wali pamoja na samaki. Samaki hizo utabuni mwenyewe unataka upike wa namna gani, lakini tumekuwekea vionjo vingine vyote vya kuhakikisha kwamba unabuni pishi ambalo watu watalifurahia, lakini pia litakuwa lina ladha. Kwa tutatengeneza wali pamoja na samaki na tutapika ndani ya dakika 25 tukiwa na uhakika tuna Lake Energies ambao watatufanyisha chakula chetu hichi basi kiive kwa dakika 25 na kiwe katika sahani. Lakini pia tuko na vionjo mbalimbali kutoka Red Gold ambao tuna tomato paste. So ndani ya dakika 25 basi tukamilishe dishi ya wali pamoja na samaki. Ikiwa imebaki dakika 10 kukamilisha zile 25 ambazo tumewapa wapishi wetu kutayarishia wali pamoja na samaki. Mimi nataka niwaulize tu jinsi gani walivyoandaa chakula chao ili wewe ambao unatazama sasa hivi upate mawili matatu ya kujifunza kutoka kwao. Ya samaki umeamua kumpika vipi?
Nimeamua kumkaanga kwanza,
Okay. Alafu
alafu ndo namuunga mboga.
samaki wako umemtia viungo gani?
Nimemweka kitunguu swaumu na chumvi. Yeah.
Sawa, kwa hiyo utamtengeneza akiwa rosti ama atakuwa mkavu hivyo hivyo?
Atakuwa roast.
Sawa, kila laheri. Mami, hebu tuambie nyumbani wanaokutazama sasa hivi unatengeneza samaki wako aina gani?
Mimi leo nimeamua kutengeneza samaki kama wa mchemsho, yaani sijamkaanga, nampika hivyo mbichi.
Okay. Sawa, ambaye utasave na wali tu mweupe plain.
Ndio.
Sawa, kwa wale ambao wako hapa wanatazama basi najua mna hamu ya kuonja mapishi yetu hapa leo. Tunatayarisha wali pamoja na samaki. Kwa hiyo mtapata fursa nyinyi kuonja na kuwa mashahidi ama wapiga kura kutuambia dishi ya nani ambayo imepikwa kwa viwango. Lakini cha msingi wapishi wetu basi hapa tunahakikisha wanapika kwa usafi wa hali ya juu ili we mlaji ambaye utakuja kuonja hapa basi uwe na uhakika kwamba umekula chakula ambacho hakina madhara yoyote. Lakini kwa kutumia Lake Energies dakika zetu 25 tuna uhakika chakula kitakuwa kwenye sahani.
Bwana MC Jivas, bado niko hapa maeneo ya Tabata Segerea, tunasubiria dakika 25 zikamilike. Niko na brother hapa, moja kati ya mashuhuda ambao wako hapa wanashuhudia kinachoendelea. Mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Unaitwa nani?
Hamisi Mkua.
Hamisi, unaona kile ambacho kinaendelea hapo jukwani?
Ah, naona kila kitu naangalia hapo.
Ungekuwa ni wewe ndio uko pale jukwani pale, dakika 25 ambazo umepewa za kupika wali pamoja na samaki, zingekuwa zinatosha, zingekuwa nyingi ama zingekuwa aje?
Kwangu mimi hizo 20 tunatosha au 30.
20 ama?
30.
Kwa hamna dakika ngapi sasa?
Yaani hapo namna hapo dakika 10 tu hapo.
Dakika 10 unaweza kupika wali na samaki wewe?
Mapema tu.
Wewe ni mpishi?
Mpishi vile.
Unapika kwenye mgahawa ama
Mgawa.
wapi?
Vingunguti.
Okay. Sawa. Acha tuendelee kuongea na washikaji zetu wengine ambao wako hapa maeneo haya stendi Tabata Segerea. Dakika 5 tu zimebaki kuvumilia uwezi. Inakuwaje brother?
Bwana, mambo fresh.
Shwari?
Shwari kabisa.
Wewe umekuwa toka asubuhi hapa ukisubiria na ukiangalia kinachoendelea pale.
Ndio.
Unaitwa nani na unaambia unatokea maeneo gani?
Bana, mimi naitwa Justin Limo, ni dereva hapa Segerea. Shughuli zangu ni dereva, naendesha gari ile pale mbele ya blue. Kwa hiyo wanaoshindana hapo jukwani na wafahamu, ni mamalisho wako stand hapa, ni wapambanaji. Mmoja anapikia pale, mwingine anapikia filamu yake kwa pale. Kwa hiyo wote nawafahamu.
Kiukweli kabisa ni kutoka ndani ya moyo wako. Wewe mwenyewe ushakula vyakula vyao wote wale wawili. Mtazamaji hajui kama hawa wana ubora gani. Wewe binafsi unasema yupi bora? Hii sio kwa sababu unapendelea, ni maoni tu. Wewe maoni yako nadhani nani anaweza akafanya vizuri kwa siku ya leo?
Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu wote nishakula vyakula vyao nawafahamu, naona Joy yuko vizuri.
Joy yuko vizuri kuliko Sandra. Kwenye wali na samaki unadhani Joy anaweza akatisha leo?
Vyote sina wasiwasi naye.
Unatamani kuwa mmoja kati ya waonjaji siku ya leo?
Hiyo ni lazima.
Si ndio?
Ni lazima.
Haina noma. Brother vipi?
Baridi mwanetu kama kawaida.
Kama kawa.
Dua.
Wewe muda mrefu nimekuona unapiga story unafurahi.
Nipo mwanangu napiga sio na wanangu hapa, naona dogo zetu wako juu pale wanashindana. Sisi tunapanga ratiba vizuri je kuonja kwanza.
Bwana, huyu mmoja kati ya watu ambao wanatamani kuja kuonja pale. Ukipata nafasi ya kwenda kuonja pale, inabidi waonyeshe Watanzania kwamba yupi amefanya vizuri zaidi. Hatutaki kupendelea, si ndio? Utapata hiyo nafasi.
Toke upende mkipata nafasi naenda pale juu naenda kuongea vizuri tu, nani kapika vizuri, si kwa sababu si ndo dada zetu wanapika kila siku stand hapa. Sisi tunakula tunajua kabisa kizuri kikibaya tunaongea.
Brother hapa alisema yeye Joy anamkubali sana. Wewe nani unamkubali?
Hiyo mdogo wetu tunamkubali Joy, kwa sababu tunakula kwake wali samaki kila siku. Sisi tunakula wali samaki kila siku kwa Joy.
Haina noma, tuendelee kutazama kinachoendelea. Haina noma, mzuka sana wanangu. Haina noma, mimi naitwa MC Jivas, twenzetu.
Mahanjumati Chap Chap ni kaskas. Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Okay, dakika moja tu ndio imebaki ambayo hii sasa inabidi muitumie kusevu, au sio? Itumie ni dakika kupakua chakula sasa. Dakika moja imebaki katika zile dakika 25 ambazo Zainabu mtaalamu wa mapishi alikuja hapa na kuambia wao zinawatosha kupika wali pamoja na samaki. Ndugu zangu ambao tunataka kuja kuonja tujiandae.
Bana, kutokea Tabata Segerea, Dar es Salaam, leo tulikuwa tuko na Joyce upande wangu huu hapa wa kushoto pamoja na Sandra upande wangu huu wa kulia. Walikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha dakika 25 zinatosha kupika wali pamoja na samaki. Ufundi wa upishi hiyo ni juu yao, walitakiwa kuwa wabunifu, walitakiwa kuwa wasafi na kuweza kuhakikisha kwamba chakula kinakuwa kitamu. Hayo ndio maagizo mtaalamu wa mapishi Zainab aliyatoa kwa ajili ya kuweza kumtambua nani ambaye ataweza kufanya vizuri zaidi ya mwingine. Sasa hivi ni muda wa kuwakaribisha waonjaji ili waje kuonja, watuambie wao watapenda chakula kipi zaidi. Lakini kabla hawajaja waonjaji, niwaambie kwamba Tabata kuna kitu, kwa sababu hii ni dabi. Hawa wote ni wapishi kutokea maeneo haya Tabata Segerea. Msiondoke.
Mahanjumati Chap Chap ni kaskas. Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Waonjaji wameonja na tayari wana majibu ya kutuambia, au sio? Nataka uniambie wewe kura yako unaipeleka kwenye sahani gani? Unaweza ukageuka upande huu ukaambia ama ukaonyesha upande wa pili.
Mimi kula yangu naileta hapa kwa Joy.
Sahani hii hapa eh?
Sani hapa.
Asante. Brother, hapa kura yako inaenda kwenye sahani gani? Hii ya upande huu ama ya kule? Upande huu. Haya, kura mbili hizo eh? Tushirikiane kuhesabu jamani, tuliokuwa hapa hapa na wale ambao wanatazama TV. Dada hapo na wewe kura yako inaenda kwenye sahani gani, ya upande huu ama kule?
Kura yangu inaenda hapa.
Hapa hapa. Hiyo ni kura ya tatu. Tumalize hapo kwa mama yangu pia. Kura yako inakwenda kwenye upande uliokuwepo ama wa kwangu huku?
Hapo uliokuwepo.
Uliokuwepo wewe? Kuna kura moja kule, 3-1. Maliza kwa brother hapo. Tufunge huu mjadala. Huku pia 4-1. Si ndio? Sasa nyinyi waonjaji naomba mrudi nyuma chap chap tuweze kuwaona vizuri wapishi. Jamani nyinyi ambao mpo hapa Tabata Segerea stendi na nyinyi ambao mnatazama TV, kura 5 ndo zilizopigwa na kura 4 zimeenda kwenye sahani hii na kura moja imeenda kwenye sahani hii hapa. Si ndivyo eh? Kwa maana hiyo sahani hii hapa ndio imeshinda. Sasa kwenye hii meza hapa alikuwa amekaa dada Joyce na kwenye hii meza amekaa Sandra kama ambavyo nyewe mnawatazama. Lakini hivi vyakula hivi viligeuzwa. Cha Sandra kilikuja kwa Joyce, cha Joyce kilienda kwa Sandra ili kuweza kuhakikisha tunapata kura za halali bila kupendelea mtu, kwa sababu nyinyi mnawafahamu. Kwa hiyo hiki chakula kilichokuwa mbele ya Joyce sio chake na ndio kilichoshinda. Kwa hiyo mshindi ni Sandra. Ama tuhakikishe tu kwa dada Joy, dada Joy, ni kweli hiki chakula ni chako ama sio chako?
Sio changu.
Sio chako eh?
Ndio.
Kwa hiyo unakubali mshindi ni Sandra eh?
Ndio.
Okay, una lipi la kusema baada ya ushindani na umeweza kuona jinsi gani ambavyo ulipambana dakika 25 za samaki mpaka dakika ya mwisho umeonekana kidogo kura zimekuzidi, lakini umefanya vizuri pia.
Nampongeza Sandra kwa ushindi. Ndio.
Maneno ya kibingwa hayo, mara nyingi watu hawasemi sana. Sandra, hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru.
Toka mwanzo ulikuwa sio msemaji, ulikuwa kimya tu, unasema okay tuanze tuanze. Nini ambacho ulikuwa unakifikiria kabla hujajua hata unaenda kupika kitu gani, na mpaka dakika ya mwisho na mpaka sasa hivi umeibuka mshindi? Nini ambacho kipo ndani ya moyo wako? Nataka kujua hisia zako.
Kwa kweli nimefurahi sana kutokea mshindi. Nimefurahi sana. Asanteni.
Una lipi la kumwambia mama, maanake unamsaidiaga kazi pale restaurant?
Najivunia kuwa na yeye, yaani najivunia kuwa mamangu kwa sababu ndo amenifanya mpaka nimeshinda. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunifundisha. Nashukuru.
Haraka haraka la mwisho tu, kuna changamoto yoyote ulikuwa unaipata wakati unapika?
Ndio.
Ni nini?
Jiko la gesi linazidi sana moto, kwa hiyo wali ni ngumu kupika kwenye jiko la gesi.
Ikawaje mpaka umefanikisha kupika?
Niliweka kitunguu maji mradi usitoe harufu.
Mwanzo kabisa, kama utakumbuka ulitazama kipindi tokea mwanzo, alikuwa amesema yeye kawaida yake anapokutana na changamoto yoyote jikoni anahakikisha Anaishinda na mwisho wa siku anamaliza kupika. Na hata sasa hivi pia alikutana na changamoto, lakini mwisho wa siku kaishinda na kamaliza kupika na kaibuka mshindi. Makofi mengine mengi sana kwa Sandra. Naomba nikabidhi zawadi kwa washiriki wote wawili. Hawa wote wawili ni wapishi wazuri. Hii ilikuwa ni burudani tu ya mapishi kwa ajili ya kuweza kumpata mshindi, lazima apatikane mmoja, lakini kwangu mimi nawaamini na nimependa wote kile ambacho wamekifanya. Kwa macho tu unaona kabisa kila wali unavutia. Naomba nitoe zawadi kwa mshindi wa pili Joyce, na mkabidhi zawadi zake kutokea Red Gold pamoja na Evoque na Silver Dome. Geuka huku tupate pia picha nzuri ya kumbukumbu. Aha. Nafikiri tunapata picha pia nzuri ya kumbukumbu kutokea Red Gold. Pia amepata bidhaa nyingi sana hapo, kuna peanut butter Red Gold, naona wamempa pia tomato paste, vinegar na zingine nyingi sana, lakini pia amepata jagi kutokea Evoque na Silver Dome. Hongera sana, hongera sana. Asante, unaweza kuweka pembeni hapa. Lakini pia naomba nikabidhi zawadi za mshindi wa kwanza Sandra kutokea Tabata Segerea, na yeye pia amepata zawadi kutokea Red Gold pamoja na Silver Dome na Evoque. Amepata rice cooker. Amepata rice cooker, amepata pia bidhaa tofauti tofauti kutokea Red Gold, lakini pia kutokea Lake Energies wamemkabidhi jiko la gesi la plate 2 pamoja na mtungi mkubwa. Makofi mengi sana jana. Sijaona makofi ya mshindi. Mshindi najipigie makofi. Mimi ni washukuru wote ambao waliweza kutazama Mahanjumati Chap Chap leo. Tulikuwa tuko maeneo ya Tabata, Segerea, Dar es Salaam, na Joyce pamoja na Sandra ndo walikuwa waburudanishi wetu, watu wa kutoa burudani kwa siku hii ya leo. Kwa maana wametoa burudani ya mapishi na hatimaye mshindi alikuwa Sandra. Upande wangu wa kulia kutokea maeneo haya hapa, wali pamoja na samaki kwa dakika 25 zimempa ushindi Sandra. Lini tutakuwa wapi na tuje kufanya nini kwako wewe? Hiyo ni kazi ya wewe kucomment kupitia Instagram page yetu Mahanjumati Chap Chap. Tuite kwenye mtaa wako na sisi tutakuja. Mimi naitwa MC Jivas kwa niaba ya ndugu zangu ambao wanatupa sisi nguvu. Huyu anaitwa Evoque na Silverdome, Red Gold pamoja na Lake Energies. Tunasema until next time, bye bye.
Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.